Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Toka, toka kwa hiyo pikipiki ama ikung'oe meno. Toka kwa hiyo pikipiki. Mtu asikaribia hapo tena. Itakuangukia ung'oke meno. Leo ni kama siku haisongi.
Mimi hata nimejiweka busy na game iko hapa. Hawa watu wananiua. Hawa ni wale watoto walikung'olea kiti ya nduthi.
Si ni wenyewe anakuja kuharibu. Alafu yule mama unaenda kumwambia hivyo anaanza kukuambia ati atuwekange nduthi yako kwa nyumba.
Huyo mama huyo mimi simpendi. Hii game ni ngori.
Alitoka Kahawa West.
Eh?
Mkubwa alitoka Kahawa West ama bado?
Ah, ako huko.
Anarudi lini?
Sijui hadi.
Nisaidie nilikata.
Eh?
Nisaidie nilikata.
Nilikata muda. Mimi nataka kucheza meno na nini? Na mnoko, na mdomo.
Mpaka za miguu.
Hapana, lakini za mguu kitambo nikiwa form 2 nilikuwa nazifikia. Ulikuwa unazing'oanga hivi ra dakika 2 ushazifikia. Ya, sio nataka kuniua. Moja tu.
Mwaka mpya ndio hii.
Mungu amebariki hiyo mwaka. Kesho ni 31st.
31st ilikuwa jana. Ama 31st ni leo usiku.
Leo usiku. Mimi nasikia kulala buda.
Kushiba umeshiba wewe.
Sikia kulala, ndio nimeshiba.
Mtu analala anakuanga ameshiba. Ulijificha ukaenda kukula.
Mimi nimekula mziki leo.
Mimi nimekula story.
Mziki ni tamu. Kula story najua kwanza.
Na story kwa tamu. Yeah. Na kama hajarudi si tungeomba sisi tuende
Unajua jamaa anamwaga maji sana huko ndani.
Kasogore. Ama tufungie nje na mita.
Ifunge, ndio ifunge.
Sasa shida ni akienda choo atafurashi wapi?
Tutumie pliers. Si atasema.
Au utakaa hapa na yeye hizo siku zingine zime. Ai. Nilikuwa nataka mkubwa. Nilikuwa naomba mkubwa afike ndio. Mimi najua huyu jamaa atatupea. Hebu utaona huyu jamaa atatupea information.
Ati anatupe?
Huyu jamaa mimi najua atatusaidia. Huyu mimi nataka mkubwa afike. Mkubwa akitumia zile tactics zake za kazi na maarifa. Mimi najua atatujibu hiyo maswali.
Tutangoja. Manze mimi niko njaa, ukiniona hapo unasikia hata siwezi ongea.
Najua kitu wanajaribu kufikiria, kitu wanaketi najaribu kufikiria ni kama nimekaa free for all that time kutoka ile time yenye mliniokoa. Hebu imagine Charles na walikuwa hiyo mpaka hiyo wakati man. Hao jamaa wako aje?
Mungu anashikilia.
Wanawashikilia lakini wanateseka. Mimi naomba tu tuwapate.
Atatenda mema.
Ametenda na anatendanga. Ametenda mema huyo Yesu, ndiyo maana mimi. Na kama mkubwa yuko mimi kama nitaomba
Wewe omba.
ukae hapa na yeye.
Tulia.
Kama utafeel kwenda nyumbani utanipigia nikuje pia mimi nimshikilie kiasi nibaki na yeye uende home. Lakini kwa saa hii kama yuko tena naweza enda nifue trouser mbili hapo.
Na uoe.
Eh? Sawa. Mungu akileta, Mungu ni analetanga wakati ambao unafaa.
Ama nioe yako kademu kenye kalikuja kunifuria.
Kagani.
Lakini siwezi oa mtu tulijua nakuja kunifuria. Lakini ni ngori.
Basi naweza omba Mungu kama maybe kama umekatamani uambie Mungu nipe yako.
Acha mambo ya kukatamani. Wewe umeanza mambo gani wewe?
Mbona umefikiria hivyo ati unaweza
Wewe. Umeanza kuniambia nini? Lakini wacha nikwambie si kabaya.
na kama ni bibi yenyewe ujue ni hatia.
Eh?
Wanasemanga usitamani kitu cha mwenzako.
Hata kama ni bibia wenyewe.
Nasema kama ni bibi yenyewe ujue ni hatia hiyo na dhambi. Unajua kuna watu wenye wanapenda kukamua mahali hawajalisha.
Ai, siku hizi hadi wahenga waamini. Nimelamba mkono mtupu, hawaamini. Ai, ai. Inakuwa ngori.
We, my brother. My brother, my brother, my brother.
Mimi niko na usingizi baba. Usiniwekee dhati.
Black Bob. Yangu kwa pale nitakuwekea. Nimewekea ka kitu kadogo. Nitakuwekea so. Nitakuwekea so.
Usiniwekee.
Simu yangu iko huko kwa moto. Si nitakuwekea before home. Before hata nitoke. Nataka ipate pate ije kitu 5 ama 10 ndio nipate ya kulipa na najua ukienda kuanza kuambia makanga sijui imezima sijui nini wanakuonanga mkora.
Na leo ni aje simu yangu iko na moto. Manze hadi niko na time ya kucheza nayo game.
Kwani uliiba chaja ya mtu?
Niko
Kuna mtu amehangiwa miguu saa hii mahali.
Sikuhangiwa. Kuna ingine ya mkubwa najua naitafuta.
Mkubwa. Uzuri ushasema. Akiuliza
Si nitasema ni ya kucharge nini? Ni ya kucharge mic. Sina chaja ya mic.
siwezi beba lawama.
Mimi sina chaja ya mic.
Si unajuanga mkubwa inakuanga my boss once said,
Unajua sina chaja ya mic. Sasa nitafanyaje?
my boss once said hiyo itakatwa kwa mshahara.
Hiyo sasa si unajua ni pale hivyo. Mimi niko njaa.
Lakini mimi ni kama nitapika hivyo, nitakutumia hiyo sokule kabla.
Usiniwekee.
Nimesema kwanza niombe. Mimi acha niende niombe.
Si before uombe mimi nakuomba unitumie.
Nakuwekea na wewe siwezi. Ilikuwa nani amekwambia? Si ulikuwa unaomba dhati na nakupea 100.
Sasa usiniwekee, ushaniambia unaniwekea.
Ulikuwa unaniomba dhati, saa hii sasa nimekwambia nakupea 100.
Si ni umeniroga.
Umeanza sasa kuniharakisha.
Umeniroga. Acha hizo lakini niwekee. Nikupe simu.
Walai nakuwekea. Tunang'ang'ana na nimebaki.
Nikupatishie simu. Nikupatishie simu.
Walai nakuwekea. Nataka ipate pate.
Ai pale si mbali.
Iko juu. Acha nayo kwanza ipate. Before niombe mimi najua before nifike 5.
Acha nikupatilishie simu na extension.
Leta basi na extension.
Mpatia simu na extension.
Yaani niamini kabisa, my brother. Of all people.
Si hivyo ni unajua utaanza kuniambia umeenda pale tena ulale. Ni kuamsha ni hadi saa 10. Yenyewe hii itazima. Wacha icharge.
Tumia.
Lakini
Tatumia, lazima.
hii extension ina behave vibaya.
Acha mimi niingie hapo. Niombe leo utaomba na mimi ama utakaa hapo. Acha niende niombe, si ndio?
Mimi naomba tu nikiwa hapa.
Sawa sawa, acha niende hapo mimi niombe.
Unaomba aje? Mimi saa zingine nikiwa njaa excess naweza anguka. Acha kwanza
Acha nifike basi.
nione kama naweza cheza kaka game kanipea 20 bob.
Nani alichukua hiyo taweli yangu yenye huwa natumia kupangulia jasho nikiomba?
Si champe alitumia kupanguza nduthi.
Taweli yangu hiyo ananilipa hiyo.
Yes.
Ai ai ai. Ai ai ai.
Ah, hiyo siku hizi ndo napanguza nduthi.
Hiyo lazima atanilipa.
Mwenzake nijekelea hapa, nasikia ufala manzi.
Atuasema nini Tycoon?
Nikisema nijiekelea hapo, unajua usiku sijalala hizo video za jana, ndio maana unaona niko weird hivyo. Ngoja nilale manzi kidogo.
Sawa. Weka Kasogore na hiyo maji usiguzeguze hapo. Hivi hii maji itabidi ifungiwe nje. Juu jamaa hata sijui kama hajaiona maji ana shida akicheza nayo kama bata. Anacheza tu nayo kama bata. Wacha achilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja miguuni pako. Asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutuongoza, asante kwa kutufikisha mahali hapa. Tunalishukuru jina lako Baba. Wakati huu nakuja nikiomba msamaha wa dhambi zote ambazo nimeweza kutenda, yote ambayo nimeweza kutenda kwa kutaka, mengine bila kutaka. Dadi, kwa kuona, kwa kusikia, kwa kutenda, kwa kufikiria, kwa mawazo yetu na dhambi zingine zote ambazo tunafanya bila ya hali ya binadamu kujua. Tunashukuru jina lako. Asante kwa kuwa umetusamehea. Asante kwa kuwa umeniosha. Asante kwa kuwa umenitakasa. Jina lako lihimidiwe. Wewe ni Mungu ishiye juu mbinguni, Mungu wa kutenda na Mungu ambaye hashindiki. Wakati huu Dadi, naombea timu yote. Kumbuka mkubwa wangu Senior Dave, kumbuka Mr. Frederick mahali ambapo wako. Walienda kutafuta simu ambayo ilikuwa imebaki Baba, na walipokuwa wanatoka tukaweza kuomba pamoja na wao. Nikatuma nuru, nikatuma mwangaza, na nikasema Baba, uweze kuongoza, uweze kusafisha mapito yao, uweze kunyoosha mapito yao, ufike kabla ya wafike, na utende kazi kabla ya mpaka wafike. Na watakapofika pale Baba, waone mkono wako, waone uwezo wako. Watakaporudi hapa Baba, wakuwe Baba na ushuhuda mpya midomoni wao. Wakuje Baba wakiwa na ushindi, wakuje wakisema ya kwamba imewezekana. Na utakapofanya hivyo, jina lako lihimidiwe Dadi. Tunatuma usalama wako mahali ambapo wako, malaika wako watakatifu waweze kuwazingira, ukuta wa moto Baba uweze kuwazingira, maafa yote Baba ambayo shetani amewapangia, kama ni wachawi, kama ni magaidi, wote Baba tunasabaratisha Baba. Tunasema ya kwamba Baba waweze kusafishwa njia zao, waweze kufika mahali Wakiwa salama salmini, waweze kurudi mahali hapa wakiwa salama salmini Baba, na jina lako limidiwe. Tunajua kwamba Baba watarudi. Baba, najua kwamba watarudi. Baba, tunawahitaji mahali hapa Baba. Tunajua kwamba matendo ambayo uliweza kufanya Baba, ukaweza kuangaza nuru, ukaweza kutuonyesha nuru dadi, ukaweza kutuma mtu ambaye ni wa kutusaidia katika mission hii Baba. Tunahitaji uwezo wako Baba, uweza kufika kabla tufike Baba. Fanya moyo wake uwe mwepesi. Alifurahia kwamba Baba aliokoka, ila wakati mwingine Baba anaonekana anashikwa na mapepo, wakati mwingine Baba anaonekana Baba wanamkujia, wakati mwingine anaonekana Baba wanamuinukia, bali tunasema Baba watamchukua. Asante kwa kuendelea kumlinda, asante kwa kumuokoa Baba, in the mighty name of Jesus. Acha sisi atusaidie jinsi ambavyo Baba tunahitaji. Baba, tunahitaji wapendwa wetu Charles na Ibrahim. Baba akitusaidia Baba, mengine Baba uweze kutimiza wewe kivyako Baba. Tunajua kwamba utaweza Baba, tunajua kwamba una kusudi kwake, tunajua kwamba kuna jambo ambalo umempangia Baba, na hayo yote Baba unayajua, in the mighty name of Jesus. Sisi ambao tumeachwa hapa Baba, mimi Taiku na Champe, waweza kutuzingira na damu ya Yesu Kristo Baba, waweza kutulinda Baba. Najua ni wengi ambao wametuinukia, najua ni wengi wanatutafuta, ni wengi ambao wanatutafuta dadi, ila Baba wasituone tutakapopita mahali ambapo wako Baba, tuwasituone Baba, ila waweze kuona nuru ambayo itawachoma macho Baba, wakose kutuona. Na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe. Baba, tuombea kila mtu ambaye huwa anasimama pamoja nasi, wakiwa wazazi Baba, wakiwa wazazi Baba, wote kuwa pamoja na wao, wakiwa familia, wakiwa marafiki, wote kuwa pamoja nao, wabariki Baba. Kumbuka familia ingine Baba ambayo tuko nao, ambao wameweza kusimama na sisi Baba, ambao Baba ni fans, kuwa pamoja nao, wabariki Baba, waweza kuamininia mibaraka Baba. Baba, sijui kwa nini uliweza kunionyesha kwamba imani imeanza kwenda chini Baba. Baba, tunaongeza imani Baba, acha kututenganisha, acha tusitenganishe na shetani Baba. Najua kwamba anataka kuwarushia chuki, najua kwamba ameinuka Baba na njia mingi ambazo sisi wenyewe hatujui. Anatuma maagent wengi, anatuma watu wengi ambao ni wakuja kusabaratisha uhusiano wetu na wao Baba, ila naomba upendo wako Baba uweze kutuunganisha, uweze kutuunganisha pamoja kama jinsi ambavyo familia moja ikaavyo Baba. Baba, sisi ni mti mmoja ambao lazima uwe Baba na branches, na lazima ya kwamba tuweze kushinda pamoja in the mighty name of Jesus. Baba, waonyeshe ya kwamba Baba wasianze na roho Baba, wamalizie na mwili, bali ambavyo tulianza na roho tumalizie na roho. Na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe. Najua kwamba yameshafanyika Baba, mapenzi yako yafanyike, na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe. Tuonyeshe nuru Baba, tuonyeshe nuru Baba, tunahitaji nuru yako Baba, tunahitaji nuru katika mapito yetu. Nyosha mapito yetu, tutakapopita Baba uwe Baba umepita, tutakapo Baba kuwa tunafika uwe umefika Baba, kuwa mwalimu wetu, kuwa kiongozi wetu, tuongoze maarifa Baba, na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe. Kumbuka watumishi wa Mungu kila mahali ambao wanatuombea, ambao Baba tunawajua Baba. Kumbuka Pastor Elijah, kumbuka Pastor Patrick, kumbuka mtumishi Joshua Baba, kuwa pamoja na wao wanapoendelea kutuweka kwa maombi, pia nao watie nguvu, waongeze nguvu, waweze kuongeza nguvu Baba, na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe. Sisi wote ni wana wako, kwa pamoja nasi tuongoze Baba, tulinde. Jina lako Baba litukuzwe, jina lako litukuzwe ulimwenguni pote. Acha watu wakuone, acha watu Baba wakituona waseme ya kwamba tunataka kuabudu Mungu ambao wanaabudiwa na wale watu. Na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe, tuunganishe pamoja, na utakapofanya hivyo jina lako limidiwe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naomba na kuamini. Amina, amina, amina. Nina ujumbe kwenu. Nina ujumbe kwenu.
Ujumbe upi?
Ujumbe upo. Tega sikio
Naam,
wala usitie nta.
Mwenyezi Mungu yu pamoja nanyi na kila wakati atakuwa pamoja nanyi. Kwa imani yenu na kwa kufuata maagizo, leo nina ujumbe tofauti na ambao mimi huwapa, ujumbe tofauti na ambao mmezoea, jumbe tofauti na ambao mimi huwapa. Kwa kutii na kuitikia kufuata maagizo, kwa kilio chenu, kwa jinsi ambavyo mnakesha mkiomba, mkiongeza imani, nami mapito yenu nitazidi kunyoosha.
Amina.
Hivyo nawaamuru, idhini mnayo, mumchukue msaidizi niliyowatumia, mhoji maswali ambayo nyinyi wenyewe mungelitaka kuyajua, mungelitaka kujibiwa, nami adhabu yangu atapokea, kwa maana nina ghadhabu juu yake, damu aliyomwaga, viumbe alivyotesa. Lakini kwa yote atawasaidia. Hivyo mchukueni, atawaeleza kila jambo ambalo mungelitaka kujua.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.